Sita inakwenda kwenye flat 5, inatoka sita inakwenda 5 alafu flat 5, na namna unaweza kuiapply kwenye upigaji wako au kwenye nyimbo utakazokuwa unapiga. No, nitakuwa kwenye key ya C. Oh, sorry. Nitakuwa kwenye key ya C. Movement itakuwa inatoka kwenye key ya C, sita itakuwa ni A minor, then inakwenda kwenye 5, inakwenda kwenye flat 5. Nitaipiga hiyo movement alafu nitakuelekeza. I hope sio kitu kigeni sana, na hisi utakuwa umeshakisikia mahali tofauti tofauti. Yeah. So ni movement ambayo unaitumia mara nyingi badala ya kupiga 6 2 5 6 2 5, badala ya kufanya 6 2 5, badala ya kufanya 6 2 5, ndio maana sometimes tunatumia hiyo. Wastahili wewe. So kuna namna nyingi ya kuitumia hiyo movement, na wewe unaweza ukaona namna unavyoweza kuitumia. Kwa mfano, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu mingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. You can do it. Unaweza ukafanya kihivyo au kwa Calvary, kwa Calvary. So it's unaitumia kama movement ya kwenda kwenye 2, yaani ni kama vile unapiga badala ya kwenye progression ya 251, badala ya kupiga 251 moja kwa moja unapiga hiyo movement 6 5 flat 5 alafu ndo 5 1. Kwa hiyo unaipiga badala ya 2, badala ya 2 kwenye progression ya 251. So nikuelekeze movement. Mkono wa kushoto unaanzia kwenye sita, utakuwa unaanzia kwenye sita, unarudi chromatic. Unaanzia kwenye sita, unakuja kwenye A flat, na sita ambayo ni A, unakuja kwenye A flat, unakuja kwenye G, then unakuja kwenye F sharp. Wakati huo kulia nitakuwa naongozwa na melody ambayo hii melody itakuwa inatoka kwenye hii melody yenyewe ipo kwenye, inatokea kwenye, inakuwa ni A B C alafu E alafu D. Kwa hiyo hapa nitashika kama kawaida. Kwa hiyo ninapokuwa na move huu mkono wangu huku nitakuwa nafanya, nitakuwa nimeshika C na E alafu na A na A. Nitashika A minor. Maana yake itakuwa ni A minor lakini itakuwa katika first inversion. Kwa hiyo hapa vidole hivi vinabaki hapa hapa. Hiki kinabaki hapa kwenye C na hiki kinabaki kwenye E. Hiki ndio kinatembea. Ambao kikitembea kitafanya, kwa hiyo itakuwa kinatembea hiki. Sasa kwa sababu siwezi kurusha kwenda huku, huku nimeshika hizi, ndio maana nitafanya yani ni E alafu nakuja nashika hii kodi ya mwisho hii ambayo itakuwa ina E, ina F sharp, ina A pamoja na D. Of course ukiitizama ni kama ni D, ni D, ni D. Oh, hii note nikiiweka huku inakuja kuwa ni kama D add 9, wanasema add 9, D add 9. Maana ni kodi yenyewe ni naifanyia tu nini inversion. Ndio kodi yangu ya mwisho hii. Kwa hiyo nitakachofanya kwenye mkono wa kulia, vidole vinabaki hapa, hiki ndio kinatembea A B C E, alafu ninashika na hii kodi D add 9 ambayo ina E, F sharp, A na D. Kwa Kwa kitu chote kwa ujumla kimekaa hivi. Kwa wakati kushoto nimefanya hivi, kushoto nikishika A maana yake kulia nafanya A minor. Nikipanda chromatic hapa kwenye A flat kidole kinaenda kwenye B hiki cha mwisho. Nikirudi kwenye G kinaenda kwenye C. Wakati kimetulia kwenye G ndo nafanya E, alafu kikipanda kwenye F sharp na huku napanda na mimi. Kwa kitu chote kwa ujumla kimekaa so simply like that. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wa aliyenitolea kwa Calvary. You can do it katika mtindo huo au kwa namna nyingine yoyote. I hope you get something. Now let end there till next time. Have a nice moment. Usisahau kusubscribe, comment, share. Goodbye. Thank you